Ismail Galiatano, red corner.
Ismail Galiatano kwenye red corner. Bondia kutoka Tanzania. Ismail Galiatano, discipline master.
Yeah. Karibu Ulaya tupo Bongo, bahati mbaya tu. Karibu Ulaya tupo Bongo.
Give it up for Israel Kamwamba from Malawi.
Yeah.
Blantyre, Tanzania. Are you ready?
Bongo bahati mbaya tu. Karibu Ulaya tupo Bongo, bahati mbaya tu. Karibu Ulaya.
Universal rules. There'll be no standing count. Sitahesabia mtu akikaa chini. Three knockdown in a round is not a knockout. You can fall as many times as possible. When I am satisfied that you cannot fight anymore, I'll stop the fight. Unaanguka mara nyingi unavyoweza. Nikiochoka kwamba umepigwa ya kutosha, naweza kusimamisha pambano. Knockdown tatu kwenye round si knockout.
Watu wanaweza kashtuka, pambano lile lililopita knockdown tatu ilikuwa tayari mambo yamekwisha, lakini ile anasema amna, utadondoka mara zote mpaka utakaponyosha mikono.
Kwa sababu ile la kwanza ilikuwa ni la ubingwa. Kwa hiyo hapa ni kama ni friend match. Kwa hiyo hii hapa inakuwa cheza kama kifea. Yeah.
Nataka niangalie game pamoja na ndugu yake Ujugu. Bila shaka sasa shughuli imeanza. Kwa wale ambao hamjui, Ismail Galiatano kutoka Tanzania ni huyo bondia mwenye bukta yenye urembo urembo, maana yake sijui nihitaji rangi gani. Lakini huyu bondia kutoka nchini Malawi, yeye ni huyo aliyevaa Limbani Lano, yeye amevaa bukta nyekundu. Angalia umakini ambao uko hapa kwa Ismail. Lakini pia Limbani anaonekana anaweka gadi yake vizuri.
Kamwamba.
Ismail anapigana vizuri, anapigana vizuri kabisa,
Ismaili hiyo ndo kawaida yake kukuchambua mwanzo mwisho.
Huyo mchezo wake chambua kama karanga.
Yaani mwanzo wa raundi hadi mwisho wa raundi.
na anapiga ngumi ya kuvizia
Mpaka vizie. Sasa kwa mtu mwenye akili kama Galiatano utapata naye shida.
na mingumi yake izunguke nyuma, ngumi moja baada ya nyingine.
Yeah.
Huyu Kamwamba anafanana na kichaka.
Hiyo ni kabisa Ismail kama mpaka mmoja.
Namuona Kamwamba kama vile kwenye tumbo yuko vizuri, rahisi kama
Ya mwisho kama alipigwa, ulimpiga kwenye tumbo?
Ya tumbo nikampiga tumbo nikampiga juu no.
Maana naona Galiatano analia sana na tumbo leo.
Lakini tumbo ya.
umeona kila kuna.
Tumbo lake bovu. Inaonekana kabisa tumbo lake sio zuri.
Naona leo analia, labda aliangaliwa mechi ya mwisho kama tumbo ni bovu. Ndio maana leo Galiatano naye analia naye tu mwanzo mpaka ashuke. Ndio tunavyopenda.
Ya vizuri.
Naam, class umeiangalia hii raundi ya mabondia. Nini ambacho nadhani Galiatano hajakifanyia kazi sawa sawa kwa
Kidogo inampa tena nguvu Ismail bwana, mimi nikienda naweza nikafa.
box. Haya, Galiatano bila shaka sasa kashaambiwa na kocha wake kwamba nini unatakiwa ufanye.
Na kocha
Kocha akafanya kazi yake sasa,
hapo sasa anatumia akili ya kocha hapo.
na Kamwamba yeye anaenda tu kushambulia,
Okay. Raundi ya pili ndo unaanza kutafuta upigaji.
ngumi imeingia.
Ya.
Yaani ukiweka gadi anakupiga, ukipiga anakupiga.
Anajaribu kabisa asifikiwe,
Ya.
Kwa hivyo anavyocheza Galiatano anaweza kumaliza naye. Kwa sababu huyu Malawi huyu ni mbishi na mvumilivu.
Ya. Ya, ni kweli. Milo akamwombea Mungu, akamwachia Mungu.
yakakukuta Anthony Joshua.
Ya, sio mchezo.
Hawa Malawi wanakubali sana kupigwa ili nao wapige.
Wapige.
Yaani yupo tayari umpige aeke gadi, lakini naye mwenyewe awe na uhakika wa kupiga.
Ya.
Kana body punch anaachia, lakini Galiatano amalizi kazi kutokana na kile mlichokizungumza. Labda anajua huyu jamaa anachofanya timing ni nini.
Ya. Unaona?
Unaona hiyo?
Imekubali ile nguvu ya Galiatano.
Hiyo mbaya, hiyo kwa bondia ni mbaya.
Hiyo balaa hiyo.
Mapambano 26 akishinda, mapambano ni bondia ambaye anajua nini anachokifanya.
Next.
Kama Galiatano atakuwa makini.
Yaani anatakiwa awe makini, tumpige ndio kwa kujiamini, lakini mikono yako juu japo ndio unaangalia kwa macho, lakini sio kwa watu wanaojifunika funika. Unajua anajifunika funika anastukiza tu panchi, wakati wewe unajua kabisa mimi naenda kumpiga, afu yeye ndo anapiga ngumi.
Kweli.
Utulivu vizuri tu, chini mpaka juu. Yaani anatakiwa yeye aongeze umakini tu kumwangalia huyu.
Box.
Opponent wake anavyocheza.
Hii ni raundi ngapi? 8. Raundi 8.
Kwa sababu we mwenyewe mkono wake huu anautumia huku, afu huku akishusha ujue. Unaona hiyo?
Umeona hiyo? Yaani
Unaona hiyo?
umeona?
Kama angekuwa hawahi kurudisha mkono na hajaona kile ambacho Malawi anayo.
Umeona hajaona bado.
Safi, safi sana. Safi. Kapi up.
Lakini ninachohisi zile punch zake sio kali kwa sababu zile ngumi ambazo amekuwa zipiga, ukiwa
End of round 3.
na hasira Suma upigani naye kwa sababu kama anakuchambua. Nasib Ramadhani kwa raundi hii.
Raundi Suma amecheza vizuri, ameperform vizuri, lakini mashaka yetu sisi kwenye ile right yake tunaiona iko chini sana, lakini anaendelea vizuri, na huyu Malawi sio mbaya, ni mzuri. Kwa hiyo awe anacheza naye kwa umakini sana.
Yeah.
Umeona vitu vimeingia hivyo.
Yani vinapigwa kama close vile.
Ai bwana.
Huwa unakataa, lakini muone kwenye kona ya Suma akijaribu kuangalia nje na huku ndani kwa wakati mmoja.
Watu wawili wale wamepanda juu.
No, mmoja yuko kwa nje ya ulingo na ndani yuko mmoja.
Ndio sheria, ndio inavyotakiwa, kwa sababu moja kasi kwa nje.
Lakini wote walikuwa wanaongea kwa wakati mmoja.
Walikuwa wanamuelekeza.
Kwa wakati mmoja.
Asijajua labda wenyewe labda mpangilio wao waliweka wa ratiba.
Hey, hatari. Safi.
Ameelekezwa, anapiga body punch sasa hivi nzuri.
Safi.
Kumekucha, ngumi nzuri kapigwa Suma.
Oi. Ona bala. Hata mimi usicheze na mimi ukaniwekea mikono gadi juu kama hivyo muda wote.
Kwa sababu na kwa mbele umeona sasa fresh.
Ngumi imeingia nzuri.
Chini au kaumia sijajua.
Hapana, ndio mchezo wake Suma.
Ndio mchezo wake.
Suma ndio mchezo wake.
Mzunguko
End of round 4. Round ya nne kwa udhamini mkubwa wa Azam TV hivi sasa ndani ya Azam Sports HD.
hapa class. Hebu tuambie nini kinachoendelea hapo? Nini tathmini yako ya round iliyopita hii?
Ambao inapiga live sebuleni kwako, lakini pia nchini ya pamoja Big Time Media.
Raundi iliyopita yani mimi nilichomsoma Kamwamba, Israel Kamwamba kwamba kashona Suma Galiatano ana punch ya kumzuru yeye.
Hii ni Entertain Cinema Gazeti la Sports Extra.
Ndio maana anacheza kwa confidence zote, anaingia, anafanya anachokitaka.
Ni udhamini wa mwenzako Kipa Kibi's Hotel Precision Care.
Na Suma yuko speed, Suma naye yuko Galiatano naye yuko speed vizuri, mtu anamuogopa mwenzie. Kwa mchezo unatoa
Ndio maana muda wote unamuona tu anamuingilia tu, lakini angekuwa anapigwa zile punch kali zile hadi kuingia ndani angekuwa anaogopa.
ilikuwa ingie.
Lakini kwa sasa hivi unamuona anaingia ndani, anajiamini, anaenda kupiga kwa sababu Suma anapiga ngumi nyingi sana. Lakini ambapo power, tatizo ni power.
Power ndogo.
Power ndogo, lakini angekuwa na power kisinge.
Refu na anajua amekutana na mabondia tofauti tofauti.
Umeona? Umeona ngumi yake sasa hivi anapiga left hook ya kurukia.
Wewe peke yako ndio umempiga kirahisi.
Ibla ambaye apigi watu knockout ndo
Tayari kashajua hapa anamuweza
Umeona?
mikono yake iko chini. Na amekuwa anaona sasa hata zile kutembea kwenye bodi salari yake Katonge, lakini raundi hii tena inakwisha, bado sijaona kile ambacho kimekuwepo au tumekitarajia.
Mwisho wa raundi ya tano. End of round
Ismail alianza kwa spidi kubwa sana.
spidi
5.
Sasa hebu twende tuangalie kwenye hii raundi jinsi kilivyokwenda kwenda. Nini ambacho kinapungua kwa Ismail na nini ambacho kinaongezeka kwa Malawi?
Wasaidizi wa mabondia wa pambano linalofuata, tunaomba mabondia wawe tayari.
Kwa Ismail sasa hivi kilichopungua kwamba ile speed ya mwanzo kidogo imepungua, sio kama alivyoingia mwanzo.
Kuna raundi mbili kabla ya kufikia pambano husika.
Kama naye kashatia hofu kidogo, wewe huyu sasa usipange naye, ukipanga naye wala kuchambua. Anakudokoa dokoa kwa msingi wewe karibu. Mwaka ingia nzuri, Tanzania tunaongoza kama kawaida.
kwa sababu tayari amemzoea.
Box.
Unajua ogopa sana bondia kikuzoea, bondia inabidi asikuzoee.
Bondia kikuzoea ni hatari kubwa sana yani.
Yaani kikuzoea anafanya anavyotaka yeye. Kwa sababu kashamzoea mpaka anakata.
Anakuwa bondia kikuzoea anakuwa anakupa shida wewe.
Ya.
Si anakuwa kuogopi.
Akuogopi yani.
Anakuwa
Mpaka nakata
Anakuwa anatembea na wewe.
anatembea naye.
Mwamba anapata tabu kuvizia kwamba naona kila atakuvizia mtu hayupo.
Kamwamba sasa mfati tena, amechoka na
Anaona kama TV aangalie sasa.
Maana kaamua sasa hivi atembee.
Atumia mkono mmoja.
ya
Anatumia mkono mmoja.
Mwamba akwambia sikuachi hapa hapa. Wewe ukinikuacha utanikimbia.
time.
Mwisho wa raundi ya sita.
Anaona nikikuweka katikati unakimbia sana, bora nikubane huku huku pembeni.
Na kwa hiyo kwa hii ameona sasa bora amalize kwa point kutokana na
Usiku wa mabingwa kwa udhamini
Bora kakubali.
Ripota akiwa ni Big Time
nadhani kwa mara nyingine tena ilitokea Mlimani City hii.
Unajua
Aliongea baada ya mchezo kwamba haya raundi ya 7 hiyo.
yeye anataka kupige tu aondoke, unamlazimisha jekati kufanya nini?
Haya.
Tuone hapo Kamwamba naye kaenda kuchukua somo kwa mwalimu kwamba bwana huyu kaingia hivi tufanyeje?
Oya.
Na Ismail naye sasa hivi kaenda kubadilisha namna eh.
Naye analia naye. Kamwamba umemuona naye analia naye sasa hivi.
Kwamba tufanyaje?
Anamfuata huko huko.
Na yuko huko naye. Kaona huyu nikimweka mbali huyu inakuwa balaa.
Nitamkosa, raundi inakwisha, shughuli.
Umia mkono kwa hapa kufanya nifanye nini? Ona hapa anatumia mkono mmoja, kwa hiyo bondia bado hajamsoma
Mkono mmoja tu. Da.
Na ndio maana amekuwa akipiga hapa kati sana kwa kutumia mkono wa kulia.
kwamba kwa mkono mmoja huo.
Yaani kaumia
Kwa bondia kupigana raundi, maana nimemuona tokea raundi.
kabisa huyu jamaa na mikono miwili kama mimi, lakini kumbe mwenzake ana mkono mmoja tu pale.
Na kumeli ya. Na mkono mmoja.
Haya, anazidi
Naona.
amesaluti. Umeona kaonyesha saluti hapa, yani kaonyesha saluti.
Kaona baba sio poa.
Kwamba da babu unakimbia namna hiyo vipi? Mbona sikuelewi? Akapiga hewa nyingi.
End of round 7. Round ya 7 bwana mawe.
Na uhakika Malawi atakuwa na cha kuongea.
La,
Kama game hii itaisha hivi, bado atakuwa na cha kuongea.
Unapokuja ndo unapopokewa mawe.
la.
Bado round
Nani class,
Naam.
moja kamilisha pambano la kimataifa.
bega linaonekana linamsumbua Ismail Galiatano.
La.
Nini anachopaswa kufanya ili kumalizia raundi hiyo?
Round moja kukamilisha pambano la kimataifa la raundi 8.
Anajitahidi vizuri kwa sababu hamuoneshi mpinzani kwamba kaumia bega. Kwa anajitahidi sometimes akipata nafasi kidogo anaitumia kidogo hata kama kumgusa, ili mradi mpinzani ashindwe kuelewa, lakini anaendelea vizuri na hiyo kutembea imemsaidia kwa sababu kama ana nguvu
Ismail Galiatano wa Tanzania dhidi ya Israel Okech Kamwamba kutoka Malawi.
Ili niweze kupata ushindi.
ili nimalize ni score na jabu yangu.
Nimalize, lakini hapa swala la kumpiga knockout tena huyu mimi sina.
Sina.
Bora nimchezee mbali tu. Kama atakubali hapa mwenyewe alale poa. Lakini akakubali tu amalize. Ampige kwa point.
La.
Kulingana naye maumivu anayosikia pale.
Katika ngumi za ridhaa na sasa ameingia katika ngumi za kulipwa, akionyesha ufundi kwa kweli kupigana mpaka raundi hii huku bega likiwa lina matatizo.
La matatizo.
Unazuia vipi ngumi?
Ni kazi ngumu ndo anashindwa
Unaweka vipi guard?
La.
Kwa sababu hawezi akachanganya.
kulingana hawezi kuchanganya ngumi yake yenyewe anapiga kwa kuibia.
Sawa sawa.
Lakini anaona kabisa nikipiga hapa fresh, sema sasa nitapigaje? Naumia.
Sababu anapata nafasi ya kuunga akifikiria mkono tena inakuwa inabidi atulie.
Anaona kabisa.
Fair game ya tumbo. Ukimpiga tumbo Malawi asogee.
Anashuka.
Naam, fight imemalizika. Malawi amemkumbatia, amefurahia, anamkumbatia.
Malai kafurahi kumaliza. Ujue Malawi anajua Tanzania wauaji.
Ah.
Anajua, kwa hiyo alivyomaliza pale anajiamini kabisa, ni kama kamaliza zile raundi.
Kamaliza nini?
Class, ili hizi ndio raundi zilivyomalizika, lakini najua kuna mapambano huwa unasema wewe mwenyewe ili pambano unahitaji kusubiri scorecard kutoka kule ulingoni au Suma amescore muda mrefu zaidi.
Naam. Ya Suma kascore. Suma ndo mchezo wake wa kuscore. Na ndio maana tunashauri kwamba mchezo wake Suma na score kama hivyo kumaliza na kumaliza kupiga mtu knockout kwa sababu kidogo nguvu yake kidogo inakuwa ana pachi ile pachi kubwa.
Naona.
Jaji namba 1 Robert Kasiga ametoa alama zifuatazo. Red corner alama 78 dhidi ya 74 za blue corner. Judge number 2 Anthony Ruta, red corner alama 77, blue corner 75. Na jaji namba 3 Pendo Njau alama 80 red corner, alama 72 blue corner. Ladies and gentlemen, we have our winner for the night by unanimous decision from all judges. The winner is red corner, Ismail Galiatano.
Sijaona Israel Kamwamba akilalamika, anaonekana kukubali
Kamwamba.
Da.
kwamba fight imekuwa fair, amepigwa kihalali. Na hizi ndio zile highlights za mchezo huu, jinsi alivyoanza na kile ambacho kilijitokeza. Na hii nafikiri ilikuwa ni mapema, alikuwa anaweza kupiga combination kabla bega lijafyatuka.
Kabla alikuwa alianza vizuri sana kwa spidi kubwa.
Kabla hajatoka kabla
Alafu ndo nidhamu ndo msingi mkubwa wa kila kitu katika michezo.